Benchi wakati timu inaongoza, lakini pia ume maintain ushindi. Kwa upande wako umeionaje mechi?
Mechi ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili. Na sisi tulijaribu kucheza kwa kuheshimu wapinzani. Yeah.
Kwa namna ambavyo mlikuwa mnacheza, kipi ambacho mlikuwa mmeingia nacho kwamba Al Ahly ni timu ya aina gani na nyinyi mkajipangaje ili kuhakikisha leo mnaondoka na alama tatu?
Ndio. Sisi tuliingia kwamba tuliheshimu ile timu kwa sababu ile timu kihistoria kidogo nayo imecheza katika mashindano haya, afu sisi ukicheki ndo mashindano yetu ya kwanza. Kwa hiyo tuliingia kwa tahadhari kubwa na kuwaheshimu.
Umetoka Yanga umeenda Biashara, umecheza mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Hili kwa upande wako unalichukuliaje?
Hii ni fursa ambayo kule nilikuwa nimeanza chini, nimekuja juu, nimekuja huku kwa huku napata nafasi ya kucheza, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, najisikia vizuri.
Waambie Watanzania baada ya leo kuhakikisha mmeshinda, mnaondoka na ushindi leo. Waambie Watanzania una lipi la kuambia?
Sisi tutaendelea kupambana na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tutakapoenda huko tutaenda kupambana ili tupate tena pointi tatu nyingine ili tuweze kusonga mbele kidogo.
Shukrani sana.
Shukrani.